Tuangalie sisi kama Wakristo, kama watu ambao ni Wakristo, watu tuliookoka, tunafanyaje biashara? Kwa sababu biashara zinakaa rohoni, na kama hatuko rohoni kwa mahali tuliko ambako Mungu ametuweka, itakuwa ni ngumu sana kuweza kusogea mahali tunapotaka tusogee. Na tunapofanya biashara, si tunalo kusudi la Mungu. Tukumbuke kusudi tulilotoka nalo jana la utawala. Tumepewa kutawala, tumepewa hizi biashara na mali tutawale, lakini bado tumebaki kwa watumwa. Sasa lazima tuangalie principles ambazo zinatumika, tunaweza tukazitumia sisi kuweza kushindana na wenzetu, kwa sababu wenzetu wana principles zao na tunajua nini kinafanyika upande ule mwingine wa ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia katika Mithali 22:7 inasema, tajiri humtawala maskini. Tajiri humtawala maskini. Na hii inaturudisha pale ambako Sulemani anaona hii shida kwamba hawa watawala wanatakiwa kutawala, wanatembea kwa miguu wakati watumwa ndio wanaotawala. Sasa utajiri umetokea wapi? Tumeupotezea wapi ambao ndio unatupa nguvu ya kutawala? Na nataka tuangalie kitabu cha Luka 19:16 mpaka 19. Na hii habari wote tunaijua, ni habari ile ya talanta. Biblia inasema, wa kwanza akaja akasema, Bwana, kutokana na fedha ulizoniachia nimepata faida mara 10 zaidi. Yule bwana akamjibu, umefanya vizuri mtumishi mema, kwa sababu umekuwa mwaminifu katika wajibu mdogo sana, nakupa mamlaka juu ya miji 10. Nakupa mamlaka juu ya miji 10. Wa pili naye akaja akasema, Bwana, fedha yako imeleta faida mara 5 zaidi. Bwana wake akamjibu, nakupa mamlaka juu ya miji 5. Tukumbuke hawa watu wote walikuwa ni watumwa. Kama wewe ni msomaji wa Biblia unajua hawa ndugu wote walikuwa ni watumwa, hawakuwa watawala. Na kama unajua habari ya kule Mashariki ya Kati, mtawala alikuwa mtawala kweli na mtumwa alikuwa mtumwa kweli. Kwa ina maana nyakati zao zililiwa na nyakati za utumwa, na kwa jinsi yoyote wasingeweza kutawala. Sasa swali la kujiuliza ni je, kinachoenda kutawala ile miji 10 ni nini? Mtumwa hana nafasi ya kutawala. Ni mtwana kwa lugha ya kikawaida, hawezi kutawala. Hata wale ambao wametokea kwenye koo za kimangi na kitawala wanajua kabisa mtumwa hatawali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini kilitawala ile miji? Kilichokuwa kinatawala ile miji ni ile nguvu ya fedha. Ile fedha ndio iliyotawala, na ndio maana Biblia inasema tajiri humtawala maskini. Kwa hiyo kilichokuwa kinatawala pale sio wale watumwa, ni ile fedha. Na ungaliondoa ile fedha, wale wasingelikuwa na utawala. Sasa hii inakuonyesha umuhimu wa wewe kama Mkristo kuwa na mali, kuwa na fedha, kuwa na biashara. Na huko mbele tunakoenda leo tutaongelea kidogo kwa habari ya kukaa kwa Laban. Tutaigusa kidogo. Kwa hiyo kinachokupa nguvu ya utawala ni fedha. Na ndio maana hata ukiangalia mjini hapa tulipo Dar es Salaam tu, nani anatawala huu mji? Na kufikirisha tu, au tusitaje watu, tusitaje race za watu. Tujiangalie sisi, tujitafakari kwamba anayetawala ni nani. Tukasema leo tupite mjini tuangalie anayetawala huu mji kihalisia. Wakristo wako wangapi wanaotawala? Biashara kubwa za Wakristo ziko wangapi? Ni Wakristo wangapi wana kipato leo cha zaidi ya bilioni 10 humu mjini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata wale ambao watakuwa nayo, wenzetu ambao labda wako kwenye rangi ya kwetu kidogo, hawatakuwa upande wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichokuwa kinatawala pale ni zile fedha, ni ule utajiri ambao walikuwa nao ndio ulioweza kutawala ile miji na sio wale watumwa. Sasa hii inatufikirisha kama unataka kutawala kikweli kama Mkristo, kurudisha ile dominion, ni nini unatakiwa kuwa nacho? Ni muhimu pia kuelewa ya kwamba baraka za uchumi ama fedha hazirespondi kwenye maombi peke yake. Naomba nirudie kwa sababu nasema jambo gumu kidogo. Uchumi ama pesa ama utajiri haureact, haurespondi kwenye maombi peke yake, kwa sababu principle ya kimungu ya mali na fedha sio maombi, na Mungu anatembea kwenye principle. Maombi yana season, yanakusaidia kama ambavyo ukipika chakula, chumvi sio chakula. Chumvi ina season, inakusaidia ku season, sijui Kiswahili ninasemaje, inafanya kile chakula kiwe chakula, lakini chumvi sio chakula, huwezi kula chumvi. Na ndio maana Mungu hajakwambia nitabariki maombi yako. Anasema nitabariki kazi za mikono yako. Anasema nitabariki kutoka na kuingia kwako. Hata sema nitabariki mahali ulipokaa mwaka mzima chumbani umepiga magoti, unless Mungu amekutuma kufanya hayo maombi kwa huo muda, kwa jambo, kwa kusudi fulani la Mungu. Sasa economic blessing, baraka za uchumi is a principal item, ni jambo la kanuni. Nirudie tena, ni jambo la kanuni, is not a promised item. Sio jambo la ahadi. Ni jambo la kanuni kwamba utatoka, utafanya kazi, nitabariki mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusipoangalia kwa upande huu, tukaliangalia swala la uchumi kwa rohoni, na hapo ndio issue ya mindset ambayo tumeongelea jana inarudi, kwamba akili zetu kama Wakristo tunajua saa zote issue ya baraka inakuwa driven na maombi. Maombi ni chumvi ya kile tunachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo lazima kuwe na wazo, tumsihi Mungu alete mawazo ya kuyafanyia kazi. Na ndio maana hata wakati wa uumbaji hakutamka majina ya vitu alivyoumba. Alimwambia Adam, tamka, zitamkie, zipe majina hivi vitu. Alikuwa anatengeneza thinking, alikuwa anatengeneza mafikirio kwenye akili ya mwanadamu, kwamba lazima uwe na innovative mind ya kuweza kufikiria hiki ni nini, hiki ni kitu gani, hiki ni kitu gani. Sasa mafundisho yetu mengi kwa bahati mbaya sana yamejikita katika maisha ya Yesu, lifestyle. Lifestyle ya Yesu. Ndio tumetembea pale kwenye lifestyle ya Yesu, lakini hatujamwangalia Yesu katika principle zake, katika kanuni za Yesu. Tumeangalia upande huu mmoja wa maisha yake ya kiroho, lifestyle yake ya kiroho, kwamba Bwana Yesu ni Bwana Mwokozi, ni Bwana mponyaji. Tumeangalia namna hiyo. Lakini ukirudi kule kwenye talanta ambapo tutarudi sasa karibuni, unaona Yesu alivyokuwa mkali. Amechukua mtu amemweka jela kwa sababu tu amechimbia hela yake. Sasa hatumwangalii Yesu kwa upande ule, tunambox, tunamfungia kwenye upande huu mmoja wa maisha yake ya rohoni. Ili biashara ifanikiwe lazima iendeshwe kwa amri za Mungu. Sasa hapa tu distinguish vitu viwili. Kuna amri ambazo Mungu alituamuru wakati wa uumbaji na tutazipitia, lakini kuna kanuni za Kristo ambazo ndizo zilizoendesha biashara zake na maisha yake. Sasa lazima tuchukue hizi amri za Mungu tuziambatanishe na kanuni za Kristo ili sasa tuweze kwenda kwenye lile kusudi ambalo Mungu ametukusudia. Mungu alitupa amri 4 za biashara, na kwa haraka tuangalie kile kitabu cha Mwanzo 3:28. Biblia inasema aliwabariki Mungu, akawabarikia Mungu akawaambia zaeni, fruitful. Biblia ya Kiingereza inasema fruitful. Naomba ukumbuke hili neno zaeni, mkaongezeke, multiplicity, tuongezeke, muijaze nchi na kumiliki, muimiliki hiyo nchi, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kwenye productive, kwamba mkaongezeke, mkazaane na kuongezeka, kwa maana ya fruitful. Mara nyingi tumefikia ni reproductive kwa maana ya watoto, ya kuzaana kama wanadamu na watoto. Lakini ukirudi kwenye neno la Kiebrania lina maana tofauti. Ni maana ya productivity, ya uzalishaji wa mali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa panatupa amri kama 5 hivi ambazo uumbaji unatuamuru tukazifanye. Inasema zaeni mkaongezeke. Mungu anatuambia tuzalishe. Lakini swala la kujiuliza ambalo mara nyingi hatujiulizi, kama Mungu ametuambia tukazalishe tukaongezeke, mbegu iko wapi? Where the seed? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mbegu na ametuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo hapakuwa na sababu ya kuongelea habari ya mbegu, kwa sababu mbegu tayari iko ndani yetu. Na ndio maana anamwambia Adam, tamka majina ya hivi vitu. Ina maana mbegu ya uzalishaji tayari inayo. Kwa hiyo hatuhitaji tena kwenda kuulizia mbegu. Mbegu tayari ipo. Na wengi bado tunamuulizia mbegu Mungu mbegu ya uzalishaji. Bado tunaomba mbegu badala ya kuomba mawazo ya kuzalisha. Tunamuomba kitu ambacho tayari tunacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunarudi kuomba mbegu na anakaa anashangaa, na kama shetani yuko mahali anasema, unaona watu wako wale sasa hivi kitu umeshawapa bado wanaendelea kuomba. Sasa kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni na amekwisha kukupa hicho kitu ndani yako, hana cha kufanya. Anakuangalia. Anakuangalia. Kwa lazima tuweze kutoka na kuinvoke, kuamsha ile mbegu ambayo tayari iko ndani yetu. Na tunapoiamsha hii mbegu lazima tuangalie pia kuona maono, kwamba maono yamekaa wapi, discernment imekaa wapi. Kwa sababu ukiamsha hii mbegu na ukiangalia kama alivyoangalia Loti, unaweza ukaenda sehemu ambayo sio sahihi. Kwa lazima mbegu unayoinyanyua iwe ni mbegu ambayo inakuonyesha future. Otherwise unaweza ukaishia Sodoma na Gomora kama alivyoishia Loti. Anasema mkaongezeke, kwa habari ya multiplicity. Anasema mkaongezeke, na maongezeko ndio yanayo sustain, ndio yanayolinda biashara. Kwa sababu kama biashara haiongezeki, haikui, haiwezi kuwa sustainable, haiwezi kuendelea. Kwa hiyo utakaa pale pale mahali ambako uko. Na ndio maana anasema mkaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ongezeko hili linaweza kuwa ni ongezeko la soko, linaweza kuwa ni ongezeko la kijiografia, ukatanua mipaka ya jiografia. Na ongezeko hili ukiangalia katika kibiashara watu wanavyojaribu kuongezeka, ongezeko hili la multiplicity ndio linaloshika value chain, linaloshika mnyororo wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mnatengeneza unga, yule jamaa yetu anayezalisha unga ana go down kwenye kila kijiji cha nchi hii. Kila kijiji cha nchi, kila kijiji cha Malawi, Zambia, Rwanda, Mozambique. Ana godown ambayo inachukua mahindi, inachukua soya, inachukua ngano, inachukua na zile commodities zingine ambazo anapeleka. Na anakupa kilo moja labda shilingi 500. Na ukiangalia na value chain ya hayo magari yanayobeba, ukipita barabarani kila baada ya kilomita moja utakuta gari yake. Every single kilometer kuna gari lake. Kama halikubeba mizigo ya hiyo chakula kuja kusaga, imebeba kitu cha kuja kukuuzia wewe. Ukitaka kusafiri majini utakutana naye. Kwa hiyo ametawala majini. Sasa hivi anatawala angani, anatawala real estate, anatawala leisure kwa maana ya hoteli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio multiplicity ambayo Mungu anaiongelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia mtu aliyotengeneza wazo la Uber, hana gari hata moja. Hana gari. Ukiangalia mtu aliyotengeneza BNB, wangapi wana BNB hapa wanafanya hiyo biashara? Hana nyumba hata moja. Hiyo M-Pesa unayotumia, huyo mwenye hiyo hana hela anayokukopesha humo. Hela ni ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amecontrol hiyo multiplicity kijiografia na kila kitu. KFC, McDonald's, hana sehemu anayouza chakula. Ana jina tu. Ile jina tu unaloliona ndio alichonacho. Siku hizi hata Coca-Cola ameacha kuzalisha. Ana recipe. Hajengi tena kiwanda wala hafanyi nini. Lakini ana control kila chupa inayouzwa duniani. Ana asilimia pale, unalipia ile brand, lile jina. Kwa hiyo amecontrol dunia nzima, na hii ndio multiplicity tunayoambiwa tuende nayo hapa. Lakini anatuambia tu control, tutawale. Na mifano hiyo hiyo ambayo nimeisema inatueleza ni jinsi gani ambavyo Mungu alikuwa na kusudi la kutawala, tukiliangalia kwa upana, kwa mapana yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye search yoyote sasa hivi, ukiingia huko ukiangalia kitu chochote, nafikiri Google ana control 90% ya kila kitu kinachoingia kwenye search engine. Anachofanya pale ni nini? Ana control data zako zote. Na ndio maana unaweza ukifungua simu yako anakutumia vile vitu unavyovipenda. Kwa hiyo ana control e-commerce yote ya dunia kwa 90%. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wazo lako lina nini? Linaleta nini? Wazo lako linajibu nini? Lakini cha tano anaongelea let's have dominion. Na hii tuliongelea sana jana, kwa hiyo sitakaa hapo. Lakini anapoongelea dominion, bado anarudi anatuambia fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Sasa kama tumepewa ile dominion na tumepewa ile utawala, na Biblia inasema akatununua kwa damu yake na kutufanya kuwa wanaye, kwa nini hizi mali za baba hatuna? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anatuambia anatupa hazina za gizani. Tumewahi kujiuliza hizi hazina za gizani ni zipi? Ukimuuliza Mkristo yoyote leo, anafikiri hazina za gizani ni mali ya watu ambao hawajaokoka. Mungu hawezi kukupa mali ya watu wengine. Mungu ni Mungu wa principle. Ndio maana mvua itanyesha kwa mchawi na mvua itanyesha kwako. Kwa hiyo hawezi kuchukua mali ya mtu mwingine. Kwa hiyo tunapoomba kwa habari ya mali zilizoko gizani, Mungu anachotuambia hapa ni kwamba atatufungulia milango, atatupa mawazo, atatatua changamoto zinazotuzuia tusifanye biashara. Hizo ndio giza, sio mali ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ataweka masoko, atatufungulia masoko. Kwa hiyo maombi yetu tunapoyapeleka yasiangalie kwamba tunaangalia mali ya mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi atabaki na mali yake na utabaki maskini. Bwana Yesu asifiwe. Na usiposimama kwenye maombi vizuri atakujilia vile vile. Kwa hiyo lazima mindset zetu ziondoke. Amri hizi za Mungu pamoja na kutuamuru kwamba zinatukumbusha ahadi za Mungu. Hizi amri zimejengwa kwenye ahadi. Hizi amri ni ahadi, ndio zinazobeba ahadi za Mungu kwamba tukafanikiwe, tukazae, tukatawale, tukafanye namna hiyo. Kwa hiyo amri hizi unapoziangalia, ziangalie pia kama ahadi. Lakini kitu cha kukumbuka ni kwamba kila ahadi ina mchakato. Every promise has a process. Kila ahadi ina process. Na process hizo ama michakato hiyo inaongozwa na kanuni, guided by the principles. Na sisi kama Wakristo lazima tuongozwe na kanuni za Yesu ambazo alizitumia kuendesha maisha yake. Na pale mbeleni nimesema kwamba tunamjua Yesu kwa maisha yake ya Ukristo, kwa maisha yake ya kiroho. Hatumwangalii Yesu kama, hatuangalii kanuni za Kristo. Na mara nyingi huwa nikifundisha ama nikiongea na Wakristo, kuna hili swali linakuja. Je, Yesu alikuwa mfanyabiashara? Yesu alifanya biashara. Na kuna different schools of thought. Kuna Wakristo wengi sana wanafikiri Yesu hakuwa mfanyabiashara. Wengi, asilimia labda 70 namna ile. Wanaweza isiwe humu, lakini wako wanaoamini kwamba Yesu hakuwa mfanyabiashara. Lakini Yesu alikuwa mfanyabiashara. Yesu alikuwa carpenter. Lakini ukiangalia neno la Kiebrania ni tekton, inasema general craftsman. Kwa wale ambao wamefika Israeli na upande ule, wanajua zile nyumba za kwao kule, kama you are a craftsman, zilijengwa kwa mawe. Yale mawe yaliweka joto wakati wa baridi na alizuia jua kali, joto kali wakati wa joto wa kiangazi. Kwa hiyo ulikuwa unachonga mawe. Mawe yale ambayo ndio yalikuwa yamewekwa kwenye kaburi la Yesu ndio yalikuwa yanachongwa kujengea nyumba. Ukienda kwenye nyumba za zamani kule Israel utakuta zimejengwa namna hiyo. Sasa watu walimtambuaje Yesu? Kuna mwalimu hapa, mwalimu mwanasheria, daktari. Biblia inasema Yesu alipoingia hekaluni walikuwa wanasema huyu ni Yesu Kristo, ni yule carpenter. Wanasema huyu ni carpenter. Walimjua kwa ukapenta wake, kwa trade yake. Na leo hapa tunaweza tukawa na mafundi wazuri tu, lakini kama wewe sio mzuri kwenye eneo lako, hawatakutambua kwa jina ya trade yako. Watasema huyu ni John, huyu ni Joseph, huyu ni nani, Elibariki, lakini hawatasema huyu ni carpenter, ama huyu ni fundi mechanic wa magari, ama huyu ni daktari wa kina mama, huyu ni daktari wa moyo. Ina maana wanakutambua kwa kile unachokifanya kwa sababu ya ujuzi mkuu uliokuwa nao. Otherwise watakuita jina lako. Kwa hii inamaanisha kwamba Yesu ile miaka 30 aliyoifanya kazi aliifanya kwa uadilifu na kwa uzuri. Sasa huwezi kufanya ukapenta kama wewe sio mfanyabiashara. Ina maana alinunua mbao, akapiga hesabu kwamba nikinunua mbao hizi ni kama nikikutengenezea kitanda nitakuchaji bei gani. Na inawezekana alikuwa mkali kama alivyokuwa mkali kwa yule aliyochimbia pesa zake. Pesa yake ikichelewa uko naye. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa mfanyabiashara. Na nataka leo tuangalie Yesu kama, tumwangalie Yesu kama mfanyabiashara. Kwa sababu hizi principle Kimsingi ndio zinazotuguide kwenye maisha ya biashara za kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunakubaliana Yesu alikuwa mfanyabiashara, alikuwa mfanyabiashara. Miaka 30 alikuwa anachonga mbao, anachonga vitanda, anachonga milango, anaweka roof kule juu na anatengeneza hela, shekeli. Tukiangalia kwenye ule mfano wa talanta, tunaona kwamba Yesu reference, hawamuongelei Yesu kama mwokozi, wala haongelewi kama mponyaji, wala haongelewi kama mwanakondoo, wala haongelewi kama mfalme wa amani, wala haongelewi kama mtenda miujiza. Biblia inamrifaa kama Bwana, Lord. Sasa ukiliangalia hili neno Lord lililotumika pale kwa Kiebrania lilikuwa lina maana ya kama CEO, mkurugenzi mtendaji, manager, namna hiyo. Ndio ilikuwa maana yake. Kwa hiyo wakati Yesu anaangalia biashara, aliondoka kabisa kwenye spirituality yake. Hakusimama kama tunavyomwangalia, alisimama kwa upande huu wa biashara. Alisimama as Lord, Master. Translation zingine zinaongelea master. Kwa hiyo alisimama kama master. Na tunaona pia kwamba hakuwa na huruma kwenye biashara zake zilipovurugwa. Yule mtumwa aliwekwa jela tu kwa sababu hakuwekeza ile hela. Sasa mimi sijajua biashara zako zikivurugwa unakaaje na hao wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaona alijali muda. Tuliongelea jana kwamba biashara inaliwa na nyakati, na Yesu alijua hili. Ndio maana akamwambia, wewe umekaa na pesa yangu, kwa nini hukuiweka hata basi nipate riba? Kwa sababu alikuwa conscious of the time value for money. Kwenye biashara kuna kitu naita net present value, kwamba thamani ya shilingi ya leo sio thamani ya shilingi ya kesho. Kwa lazima hii shilingi ya leo kama ninaenda inipe thamani kesho, lazima nithaminishe, niiwekeze, inipe thamani ambayo inanipa thamani ya leo. Kwa mfano, kama shilingi yako moja leo inakupa dola 1000, mahali unapoiwekeza kwa mwaka mmoja ujayo, lazima ikupe thamani hii. Sasa kama thamani ya shilingi itaanguka na dola moja itakuwa shilingi 1500, ina maana ile dola yako moja, ile hela yako haikupi tena ile thamani. Kwa uwekezaji wako lazima uwekezwe kureflect haya mambo ya kiuchumi yanayoangalia huko. Na ndio maana Yesu anasema hii pesa yangu imepoteza thamani, haikunipa faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunachokiona pale pia alichokuwa anakiangalia Yesu ni multiplicity, mkaongezeke, ambayo ni amri ya Mungu tunaiunganisha na hizi kanuni za Mungu, za Kristo. Sasa hela yake haijaongezeka, kuna amri ya Mungu kule mkaongezeke, wewe umeficha hela ya mtu, imemzuia ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaweza tukaiangalia hili kipesa au kinini, lakini saa nyingine hata akili zetu zimezibwa, haziongezeki. Na tuliona jana kwamba akili zinaweza zikaingiziwa giza. Sasa je, akili ya huyu ndugu iliingiziwa giza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kanuni kama 11 ambazo ziliendesha maisha ya Kristo Yesu, na tutazipitia haraka haraka kidogo. Kitabu cha Yohana 3:16 tunaliona wazo. Na jana tuliongelea kwa habari ya wazo. Huwezi kuwa na biashara kama huna wazo ambalo linajibu changamoto. Na wazo ni lazima lilete majibu kwenye changamoto zilizoko. Kama wazo lako la biashara halileti majibu kwenye changamoto, sio biashara. It's just an idea.
Na hiyo biashara itakufa baada ya siku mbili tatu. Kwa sababu kama haitatui changamoto za soko, huna biashara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alipokuja, idea yake ilikuwa ni nini? Wazo lake lilikuwa ni nini? Wazo lake lilikuwa ni lost kingdom, ule utawala uliopotea. Na ndio maana anakuja anasema, nimekuja kurejesha utawala uliopotea. Kwa hili ndio lilikuwa wazo lake kuu. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya restoration, anasema nimekuja kuleta salvation. Salvation yenu imepotea pale kwa Adamu wa kwanza, ndio wazo nalo kuja nalo kufanya restoration ya salvation. Ninaleta ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inajibu changamoto ambayo tayari tulikuwa nayo. Sasa biashara yako inatatua changamoto gani? Nimeongelea habari ya Uber, nimeongelea habari ya Bolt, nimeongelea habari ya pesa za mtandao. Je, wazo lako linaleta utatuzi gani kwenye jamii? Kwa sababu kama halitatui tatizo na likawa sustainable, huna wazo la biashara. Na ndio maana unapofikiria biashara lazima urudi mbele za Mungu. Lazima umsihi Mungu. Kwa sababu kama hilo wazo halitatui changamoto lakini halijengi kingdom ya Mungu, huna business. Mwenzako ambaye ile biashara wazo lake linajenga ufalme wa ule mwingine lita prevail juu ya wazo lako. As much as zinaweza zikawa similar, lakini la kwake litarembwa kidogo, litaleta utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wazo lako la biashara lilete habari njema. Good news. Lazima lilete habari njema. Na ukiangalia Luka 4:18, habari ambayo Kristo alikuwa anaileta, alikuwa anasema nimekuja kuwaweka huru, kuwafungua maskini, kuwaweka huru waliotekwa, na vipofu wapate kuona tena, na kuwakomboa wanaoonewa. Hii ndio ilikuwa message ya Kristo. Kwa hiyo kuna news ambazo alikuwa anazileta, kukomboa vipofu walioonewa, na hii ilikuwa ni habari njema aliyokuwa anaileta Kristo. Sasa biashara yako inaleta habari njema gani? Is it efficiency? Je, inaleta bei labda ya chini? Je, hiyo bei yako inaleta convenience? Kwamba labda mahali tulipokaa biashara zitakuja nyumbani, utadeliver. Inaleta competitive price. Je, ina innovation gani ambayo itanipunguzia mimi gharama ama itanipunguzia mimi usumbufu? Kwa lazima ilete majibu kwenye changamoto. Kama haileti good message, hilo wazo haliwezi kusurvive. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia issue kwa mfano tena ya Bolt na Uber, na ndio maana imeua taksi za kawaida dunia nzima, kwa sababu imeniletea habari kwamba sihitaji kutoka nyumbani kwangu, ninaingia tu kwenye simu yangu, napata usafiri kutoka mahali nilipokaa kwa haraka, kwa nafuu. Sasa unaona wazo lile vile lilileta, lilitatua tatizo. Na wale ambao wanatembea kule Ulaya wakati wa winter, ambako hata unaweza ukaelewa distance ya hatua 12 hivi kutoka kwenye nyumba yako, uharibifu gani zinaweza kuleta kwenye mwili wako kwa maana ya baridi. Lakini sasa hivi unaweza ukakaa pale, na miaka ile ilikuwa lazima utoke ufuate kituo cha taxi ama train. Lakini hata sisi ambao tunakaa Dar es Salaam tunajua wakati wa mvua ama hata wakati wa jua ni jinsi gani wazo hili limetusaidia. Kwa sisi wote ambao tunatumia pesa za mtandao bila kuzitaja, tunajua kila mtu mahali ulipokaa hapo sasa hivi unahitaji kwenda bank. Na tatizo hili lilileta shida kubwa sana mpaka leo banki bado hazijajua jinsi gani ya kushindana na hii kitu. Zina struggle.
Wameenda wametengeneza agents, banking agents, wameenda wametengeneza online banking, lakini bado inapita kwenye simu. Mwenye simu ana control. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu anatengeneza hela kuliko anayotengeneza bank. Kila siku hela zilizoko kwenye mtandao zaidi ya trilioni 28 ambazo kimsingi zingekaa benki wakakukopesha wakatengeneza faida. Na tukumbuke banki haina pesa zake. Banki haina pesa. Inatumia pesa zetu. Akishaweka mtaji wake wa bilioni 10, bilioni 20, zile trilioni 4 unazoziona zilizoko kwenye benki hapo ni hela za watu. Kwa hiyo hela hizi zikichukuliwa na mwingine, kwa linakuwa ni pigo kubwa sana. Lakini kila transaction inapotembea, kama imetembea kwenye ATM, imetembea popote, wale wanatengeneza pesa. Sasa ile pesa wanagawana na mwenye simu. Kama alikuwa atengeneze shilingi 500, ina maana 300 inabaki huku. Anabaki na 200. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa bado tunaangalia wazo. Lakini nafasi ya soko, market positioning, umejiwekaje kwenye soko? Na jana niliongelea habari ya biashara kwamba biashara ndio inayoleta faida na sio wewe. Mathayo 9:13, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Kwa hiyo soko lake alikuwa na niche, alikuwa na market segment ya wenye dhambi. Na anajua soko lake lilikuwa ni kubwa kwa sababu na Yesu alikuwa ni wengi kweli. Sasa unaweza kuimagine kama Yesu angekuwa anauza product, anauza maji kwa kila mtu mwenye dhambi. Ile niche, ile soko lake, unaweza kuimagine soko la huyu bwana lilikuwa ni kubwa kiasi gani. Na huwezi kujiposition kwenye soko kama huna bidhaa ama huduma inayotatua changamoto. Soko unaloliwaza lazima ile bidhaa yako tuliyoongelea pale juu iweze kutatua matatizo. Yesu alicholeta, bidhaa gani Yesu alileta? Alileta wokovu, alileta uponyaji, alileta miujiza, alileta medical solutions kwa wale ambao tunajua issue ya yule mama with the issue of the blood. Yule mama miaka 12, pesa yake yote imeliwa, 12 years. Sasa huyu bwana anakuja na solution. Huyu bwana anakuja na solution ya sekunde. Na ukiangalia bidhaa zake zilikuwa ni multiple products. Hakuwa na bidhaa moja. Hakulenga segment moja. Huyu bwana anakuja na uponyaji, anakuja na wokovu, anakuja na miujiza, na anakuja na medical solutions. Anakuja na matibabu na tabibu za vitu vilivyoshindikana. Na hapa ndipo tunapoikuta ile amri ya Mungu anasema tuka multiply, tukaongezeke. Hizi bidhaa ndizo zinazoleta ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa tukiingize kwenye biashara zetu ambacho Yesu alikuja nacho ni innovation, ubunifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamna mtu analala kule nyuma, eh? Alikuja na ubunifu huyu bwana. Huyu bwana alikuwa ni alileta miracle and wonders. Na kama biashara yako haina ubunifu itakufa. Na watu wale wazee kidogo kama mimi wanakumbuka. Nani anakumbuka Kodak? Nani alionaga zile picha za Kodak za kupiga? Kuna mmoja pale, kuna mama wale ambao ni wazee kama mimi. Najua mama yangu yuko hapa. With all due respect, sio kama mimi sasa nikisema ni mzee anaona ananishangaa. Lakini na mimi nafikiri ni mzee kwa wengi walioko hapa. Sasa Kodak alipoteza innovation. Nani anakumbuka Nokia? Nani alitumia Nokia? Imeenda. Kodak imeenda. Mfanyakazi wa Kodak alienda akaongelea habari ya digital cameras. Bosi wake akacheka tu akamwambia, wewe hii kitu nani atahangaika nayo hii? Na Innovation yao ilikuwa iko based kwenye kitu kinaitwa razor blade. Innovation ya razor blade ni kwamba unamuuzia mtu kitu alafu unatengeneza hela kwenye consumables. Kwa mfano mtu anayekuuzia MRI machine ama scanner anaweza asitengeneze hela, anaweza ataka kupa bure ile mashine, lakini anatengeneza hela kwenye vile vitu vinavyotumika na ile mashine kila siku. Ndio maana atakwambia sisi tunataka mkataba na wewe wa miaka 10 kwamba huwezi kununua consumables kwa mtu mwingine yoyote. Sasa model ya biashara ya Kodak ilikuwa pale, lakini wakashindwa na innovation. Na Kodak ikafa. Tunajua CMN the same, nani Kodak, Nokia the same. Tatizo hilo hilo. Sasa Yesu alipokuja akakumbuka kwamba Moses alichokuwa anafanya alikuwa anapiga bahari na katika watu watembee. Yeye akasema huyu hapana, hii kitu ni ya zamani, mimi natembea hapa hapa juu. Kwa hiyo akatembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakumbuka Musa huyu huyu alienda akagombana na mwamba, akapiga mwamba, akawapa watu maji ya kunywa. Sasa Yesu anachungulia, anasema hata mimi nawapa wine. Kwa hiyo akachukua wine, akachukua maji, akatengeneza wine. Hamna mtu anakunywa maji hapa. Kila mtu apate wine, apate dawa ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu apate kadawa ka Paulo. Akazunguka akakuta wale watu wote waliofufua watu wafu, waliwafufua within 3 days, siku tatu. Na kuna scientific hapa, kama tungekuwa na madaktari wangetuambia baada ya siku tatu ule mwili unakwenda kwenye rigor mortis, ndio mwili unaoza pale. Lakini Jews walibelieve kwamba mtu akifa roho inakuwa ndani ya mwili kwa siku tatu, baada ya siku tatu ndio inaondoka. Kwa hiyo akapoa kule, wakampa story, huyu jamaa anaumwa, rafiki yako. Yeye akazunguka zunguka huko mtaani, kazunguka mtaani. Pale mahali alipokuwa na hapo ni mahali kama pa 1 to 2 hours kwa wale ambao wametembea Israeli. Akazunguka, akaja siku ya 4. Na yule jamaa alipoibuka siku ya 4 hakwenda hata kwenye ile kaburi. Aliita, alisema neno. Jana tumeongea habari ya kutamka neno. Alimuita yule bwana akamwambia come out, toka. Toka. Hakulisogelea ile kaburi akusema nyinyi nendeni mfungueni fungueni. Sasa sitaongelea habari ya kule kufunguliwa kwa sababu sio nafasi yake leo, lakini kule kufunguliwa kulikuwa kuna maana. Sasa sitakuongelea leo. Kwa hiyo jamaa anafanya innovation ambazo hakuna aliyofanya. Musa amegombana mpaka ameambiwa una nini, amepiga maji, watu wametembea, huyu jamaa anakuja anakatiza. Ametafuta maji ya kunywesha watu, jamaa anaingia kwenye harusi, kinywaji kimeisha, anachukua maji anawapa kinywaji. Anafufua mtu siku ya 4. Kwa hiyo lazima biashara yako iweze kuwa na innovation, lakini uweze ku reinvent. Na reinvention ndio iliyoua huyo Kodak na nani na nani. Na ukiangalia huyu bwana alikuwa anajireinvent. Kuna saa anapita mahali, nyinyi mnaweka mikono, mnaombea watu wanapona, yeye anachukua matope anaweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa of course yale matope yalikuwa na maana nyingine ambayo sitaiongelea tena leo, lakini unaona zile invention ambazo yeye alikuwa anazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama biashara yako haiwezi kuwa na ubunifu lakini ika reinvent. Na nani ananuaga korosho na karanga mtaani? Karibu wote hapa. Umeona packaging? The same packaging. Hakuna innovation, hakuna chochote. Same. Sasa kwa nini mtu asiibuke akapackage tofauti? Korosho zile zile zinachukuliwa hapa, ukisogea Kenya wamezipackage tofauti. Ukienda korosho zile zile zinachukuliwa na wakizichukua wenzetu. Nina rafiki yangu ni Marekani, Yeye ana package zile korosho. Ameenda ametengeneza mpaka vibao, package za vibao, box za hizi wood. Twiga sijui nani nani nani. Amezipackage mle. Ndio wanavyoziondoa. Amezipackage kwenye batiki ambazo ni zimechorwa kabisa wanyama wa hiyo kitu anachouza. Na ananiambia gram kama 200 300 hivi. Nafikiri anauza kwenye dola elfu, dola 50, dola 70. Zile za wood ambayo ina gram 500 nafikiri inaenda kama kwenye dola 500. Na hizi mbao anatengeneza pale Mwenge, hivyo viboksi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia karanga zetu same. Ukiangalia mchele kibaba, maharage kibaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, umepackage hata pale kwenye saluni yako, umepackage ile saluni? Mtu akiingia pale aone tofauti gani? Ni nini tofauti? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekaa vile bila innovation. Kwa lazima turudi kwenye hii principle ya huyu bwana na tuweze kuinnovate. Lakini kuna kitu kinaitwa team building na succession plan. Nitajaribu kukitafsiri. Unapokuza biashara, unapoanza unaweza kuwa uko mwenyewe, mmoja wawili, lakini biashara inapokuwa lazima ujenge timu. Ujenge timu. Na labda niulize hapa, wafanyabiashara ni wangapi? Just raise your hand, nyanyua mkono wako. Niwaulize swali, sio lazima unijibu. Usipokuwa kwenye biashara yako siku tatu, nini kinaweza kufanyika kwenye hiyo biashara? Siku tatu tu. Naona kila mtu anacheka. Okay, kama haupo kabisa mwezi. Sasa huwezi kurun, huwezi kuendesha biashara bila timu. Hii ni kanuni ya kiroho. Lazima uwe na team, lakini lazima uwe na succession plan. Uwe na mpango ambao kama haupo wale either ni kama ni partners au ni watoto au ni nani, wanaweza wakaendesha ile biashara. Wanaweza wakaendesha ile biashara. Kwa lazima ujenge huo uwezo hata kama ni watoto wako. Na mara nyingi sisi huwa hatufanyi hili jambo. Lakini ukienda leo kwenye duka la Mhindi saa 8, watoto wakishatoka shule wanafanyia homework nyuma ya duka. Ukiingia dukani wanaacha homework, wanakuja wanakuuzia, na anaandika kwenye kitabu, anaweka rekodi. Watoto wetu wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu mimi alikuja ofisini akaniambia nafanya child labor. Watoto wetu wanafanya kazi ofisini wakiwa bado wadogo. Kwa lazima waweke muda ofisini. Lazima. Lakini hii ndio principle ya wenzetu, sitawataja wote. Ndivyo wanavyofanya. Wanajenga hiyo succession plan, lakini wanajenga team. Sasa Yesu alifanyaje? Na timu yako lazima iwe na skills, iwe na taaluma ambazo unazitaka kwenye ile biashara. Zile taaluma mbalimbali uzijenge, uzifanyie nurturing, uzikuze. Yesu alikuwa na Luka ambaye alikuwa ni daktari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sijajua Luka alikuwa anafanya nini, labda alikuwa anaangalia, lakini labda hata kwenye timu kule kuna siku mtu kichwa kinauma, Yesu hataki kuwaombea, Luka anaingia kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa na Mathayo ambaye alikuwa ni mtoza kodi, tax collector. Na issue ya huyu bwana inawezekana ndio alikuwa anamshauri Yesu, kwa sababu kuna siku alimuuliza Petro, huyu mwalimu wenu analipa kodi? Akamwambia yeye analipa kodi ya hekalu. Ina maana Yesu alikuwa analipa kodi ya hekalu. Nani alikuwa anamshauri? Inawezekana ni huyu bwana, huyu ambaye ni mkusanyaji kodi. Marko alikuwa ni manager wa kitu kinaitwa family trust. Family trust. Unapokuwa na mali za familia mnaweza mkaziweka kwenye trust. Kwenye biashara zetu kule kwa upande wa Kenya, sisi tuna hii huduma. Tuna manage trust za watu. Kwa wanakuja wanaingiza hela zao pale, sisi tunaziwekeza. Tunawasaidia kuziwekeza ili ziweze kugrow. Na wanakupa maelekezo. Trust hii labda italipia shule, hii italipia nini, hii italipia nini, namna hiyo. Sasa huyu bwana alikuwa ni trust manager. Yohana, Biblia inatuambia alikuwa ni ana supply vyakula, anauza vyakula. Kama ingekuwa ni sisi hapa mchele, maharage, nyanya, namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikuwa na mtunza hazina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na Yuda ambaye ni mtunza hazina. Sasa hii tutaikuta kwenye ishu za usimamizi wa rasilimali fedha. Haikuwa pale tu kwa makosa. Ni kwa sababu Yesu alikuwa ni msimamizi wa rasilimali na alitaka rasilimali zilizokusanywa zisimamiwe. Priority zipewe priority. Hii iende wapi, iende wapi, iende wapi. Na ndio maana alikuwa na mtunza hazina. Na kazi ya mtunza hazina ni kuangalia usimamizi wa zile fedha kwamba hazitumiki vibaya, lakini kuangalia hazipotei, lakini kuangalia kwamba pia haziingii kwenye risk, lakini pia kuangalia kwamba zinagawanywa kwa mgawanyo ambao unahitajika kugawanywa, lakini pia kuangalia nini kinatakiwa kifanywe sasa ambacho ni priority na kipi ni muhimu, kwa sababu kinaweza kuwa ni muhimu lakini sio priority. Ndio kazi ya treasurer. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakueleza kwa uzoefu kwa sababu mimi nimekuwa mkurugenzi wa hazina wa treasury wa benki zote mbili kubwa hapa. Nimekuwa director wa treasury wa CRDB na nimekuwa director wa treasury wa NMB. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa na succession plan, alikuwa na mpango mkakati wa kwamba hayupo biashara inaendelea. Alikuwa na wale disciples 12. Unaona hata aliposulubiwa waliendelea na kazi, ukiacha mmoja wawili. Lakini ukiangalia kitabu cha Marko 16 pale, kitabu cha Luka 10, alikuwa na disciples, alikuwa na wafuasi 70. Luka 10:1 walikuwepo 70. Hawaongelewi sana. Kwa hiyo kama sio msomaji mzuri wa Biblia unaweza kuwa umeimiss. Wako pale. Lakini akatoa ile kamisheni kuu kwenye Marko 16, 15, 16, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa biashara yako inaweza kuwepo, na nimeuliza tu swali hapa, tunaona hatuwezi kwenda hata siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo biashara ina shida, lazima utoke hapo. Kama biashara yako haiwezi kusurvive mwezi mmoja kama haupo, kuna shida na lazima uondoke hapo. Nimeongelea issue la usimamizi wa rasilimali, kwa hiyo sitalirudia tena. Lakini Yesu alifanya delegation, alidelegate, alipeana kazi zake. Kwa sababu biashara hiyo unayofanya kila siku una burn out. Unachoka, utafika mahali uta burn out. Kuna mtu wa HR hapa wa human resources. Kazi ikikuzidi inakuburn out. Ukiburn out unashusha uzalishaji, productivity inashuka. Ukishusha uzalishaji faida inashuka. Na Yesu alijua hii. Yesu alijua hii. Ndio maana alidelegate, ndio maana alikuwa anatuma. Alikuwa na wale 12, alikuwa na wale 70, lakini pia akatutuma na sisi. Yesu alikuwa mtu wa maadili. Huwezi kuendesha biashara bila maadili. It catches up with you. Wote tunakumbuka wakati wa serikali ile iliyopita, watu wengi walilalamika sana kwamba biashara zao zimefungwa, zimeshikwa hivyo, lakini hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anafuata sheria, alikuwa compliant na kodi, alipata matatizo. Nyingi zilikuwa ni issue za kodi. Huyu hajalipa kodi miaka 10, miaka 20 namna hiyo. Sasa compliance issue ni issue ambayo Yesu aliangalia sana, na ndio maana wanamuuliza mwalimu wenu analipa kodi, anasema analipa. Tukiangalia Mathayo 4:9, shetani anamwambia hivi vyote nitakupa kama ukipiga magoti na kuniabudu. Na wote tunajua Yesu hakupiga magoti. Wote tunajua ile ilikuwa ni rushwa. Kwa hiyo kuna issue ya ethic, ya maadili makubwa sana ya huyu Bwana ambayo tunatakiwa tuyaingize kwenye biashara zetu. Watu unaofanya nao kazi, maadili yako yakoje? Ukimwambia utamletea mzigo wa kilo 10, unaleta kilo 10 au unapunguza nusu kilo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una saluni, unachanganya dawa kwa ratio inayotakiwa kuchanganya ama unapunguza dawa? Kwa hiyo akitoka hapo baada ya siku 2 nywele ni ngumu kama za kwangu, kama zipo. Kwa hiyo issue ya maadili, na Mungu anaangalia, kwa sababu tukumbuke shetani bado anatushitaki. Kwa hiyo tunapoendesha biashara zetu kama hatufuati maadili, anapata nafasi ya kutushitaki. Kama ambavyo alikuwa anaenda mbele za Mungu anamwambia, umepita pita kule umemwona Ayubu, anamwambia huyu jamaa kwa sababu umemwekea ulinzi. Sasa anasema hapana, huyu jamaa angalia anavyodhulumu, angalia maadili yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Luka 18:1 pale tunaona hadithi ya mjane ambaye hakupata haki yake na akawa anarudi kwa hakimu. Akawa anarudi, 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 anarudi. Kitu Yesu anachotufundisha hapa ni nini? Anatufundisha ustahimilivu, resilience. Kwa sababu huwezi kuendesha biashara yoyote kama huna ustahimilivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoendesha biashara kuna siku hela haipo, itakuja baada ya mwezi, baada ya miezi miwili. Do you have the resilience? Do you have the resilience? Una credit cycle, unachukua mzigo, unawapa watu mkopo kwamba mtanilipa baada ya mwezi au baada ya wiki. Hapo katikati unafanya nini? Lazima biashara iende. Kuna gharama ziko pale pale. Kama ni duka lazima lilindwe, kama ni umeme lazima uwake, kama ni nauli lazima uende ofisini, kama mwisho wa mwezi umefika lazima wafanyakazi walipwe, kama muda wa zakayo umefika ni kota ya kulipa hela ya zakayo, lazima hela ya zakayo ipelekwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima kuwe na level ya resilience. Lakini biashara lazima ipate faida. Na ndio maana Yesu faida biashara yake ilikuwa ni kuwin souls, ni kuokoa. Mathayo 28:19 anasema nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule mfano wa talanta tulioongelea unaonyesha vile ambavyo Yesu alikuwa concerned, alikuwa anakuwa concerned na faida yake. Lakini pia uwezo wa kutofautisha kati ya uhalisia na kelele, ability to distinguish between signal and noise. Tunakumbuka katika Marko 14:61, lakini Yesu alikaa kimya, hakusema neno lolote. Kuhani mkuu akamuuliza, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu mtukufu? Sasa kwenye biashara kuna vitu ni kelele, ni noise. Lazima uweze kudistinguish, kutambua hizo biashara ambazo ni kelele, hazina tangibility, haziwezi kukutengenezea fedha. Na mara nyingi zinakuja kama hype, zinaweza zikaja kama fashion. Kwa hiyo ukiingilia, ukienda ukichukua huo mzigo China wa container 2, by the time unarudi hapa fashion imetembea. Mzigo umekaa na wewe. Na inaturudisha tena kwenye seasonality, issue ya season. Kuna watu wamejenga viwanda vya COVID hapa.
Wana mikopo vya mask kwa mikopo. Na ndio issue nilikuwa nasema lazima urudi umuulize Mungu upate discernment, kwa sababu ukifuatilia alichokuwa anakiona Loti, ukaenda upande ule wa Sodoma na kula kwako. Sasa una mkopo wa milioni 400, 500, bilioni 1, umeweka nyumba zako, alafu COVID imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke mahospitali walijenga za kwao, walitengeneza viwanda vyao pia. Kuna watu walitengeneza viwanda vya oxygen, ile mitungi, na hospitali ziliongeza capacity ya oxygen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima urudi mbele za Mungu. Hii biashara ina future. Lazima kuwe na some level ya discernment. Na hapo ndipo tunapoongelea habari ya kutambua kipi ni kelele, kipi ni biashara. What is noise, what is signal. Kwa sababu kama ni signal, Mungu atakupa signal. Kama anataka ubaki hapo kutengeneza, kuleta kiwanda cha kutengeneza, atakwambia. Na ndio maana alikuwa anamwambia Isaka, usishuke, kaa hapa hapa nitakubariki. Haijalishi visima vingapi vimefukiwa. Akikwambia kaa kaa, kwambia nenda nenda. Kwa sababu visima vile vilifukiwa na ni visima vile vile yule alifukua. Kwa nini wale hawakufukua? Walikaa miaka yote hiyo na njaa, hakuna maji. Walikuwa wanajua visima vya baba yake Isaka vilipokuwepo. Kwa nini hawakuvifukua? Mpaka huyu Bwana Mungu aseme naye aende afukue visima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine ambalo lazima uwe makini nalo ni kwamba kuna gharama ya kulipa. There is a price to pay. Yeye alilipa na uhai wake. Sasa biashara, kuna vitu vingine saa nyingine hutaweza kufanya. Muda, lazima muda uangalie. Kuna saa hutaweza kushindana, labda una jirani ameweka gari jipya, ama saa nyingine hata wa baba mama anaweza kusema jirani yetu kwa mama fulani kamwekea Land Cruiser mpya au Prado mpya. Lakini kwa sababu unajua ile milioni 300 lazima iingie kwenye biashara, unajifanya tu hujasikia. So there is a price. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna gharama. Lakini saa nyingine unatakiwa kama unafanya kwenye multiple, kama unafanya sehemu mbalimbali, wale ambao wana biashara zinafanyika kwenye mikoa ama nchi tofauti, lazima pia ujue muda wako unaupanga namna gani, kwa sababu muda mwingi unakuwa unauangalia hivi. Na hili ni angalizo sana pia kwa wale ambao wana spouses, wana watoto. Sasa inaweza ikawa bahati kama unafanya biashara na mke wako na watoto wako, lakini kama mke wako au mume wako hamfanyi biashara naye, lazima muangalie jinsi ya kuibalance, kwa sababu inaweza ikawa gharama kubwa sana. It can be a very heavy price kwenye ndoa. Na Wakristo wengi wameangukia pia huo mtego. Na jana niliweka angalizo kwamba shetani anafight vitu viwili vikubwa. Anafight uwezo wa uchumi wa Wakristo wasiwe na huo uwezo, lakini anafight marriage, kwa sababu anajua akishavuruga familia amevuruga mpango mzima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie vitu kadhaa. Najua muda umekwenda kidogo, nitachukua dakika chache sana. Pastor, nitachukua very few minutes. Nataka tuangalie vitu kadhaa ambavyo vinaendana na haya tuliyoyaongea. Mara nyingi tunakaa kwenye comfort zone. Tunakaa kwa Labani, kwa mjomba. Sasa wangapi wameajiriwa? Wako kwenye ajira. Tuna watu kadhaa. Sasa walioko kule ndio kwa Labani. Sasa sikwambii utoke, kwa sababu hata Labani alipotoka Biblia inasema hatimaye Yehova akamwambia Yakobo, rudi kwenye nchi ya baba yako.
Sasa kama Mungu hajakwambia, ukitoka utakufa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana Mungu anataka ukae hapo akupe mbuzi wa madoadoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anataka ukusanye mbuzi, na nikisema mbuzi wa madoadoa haina maana kwamba uchukue mali za watu, hapana, au ufanye ubadhirifu, hapana. Mbuzi wa madoadoa ni nani? Mbuzi wa madoadoa, wewe si unadili na wateja wa hiyo biashara. Wale wateja wanamjua bosi wako, wanakujua wewe. Wanakujua wewe. Siku ukitoka wanamfuata nani kutoa hiyo huduma? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unajua hizo mbinu anazopitia. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio mbuzi wa madoadoa. Network clientele wale. Unajua huyu jamaa kilo moja ya mchele anauza shilingi 1500. Na unajua anakoitoa. Na unajua wapi yeye anaingia gharama zaidi. Wewe unajua mtu mwenye lori atakupa bei rahisi ya kuleta mchele. Kwa hiyo unapunguza shilingi 200 kwenye kilo. Kwa ile anayeuza 1500 wewe unauza 1300. Wateja wale wale wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio mbuzi wa madoadoa. Kwa hiyo usitoke mpaka usikie sauti ya Mungu inakuambia utoke. Lazima usikilize sauti ya Mungu. Lakini kitu ambacho tunatakiwa tukiweke kama angalizo kwamba mshahara unaopewa ni muda uliobadilishana kwa thamani uliozalisha. Mshahara unaopewa ni muda, umeuza muda wako kwa thamani uliozalisha. Siku ile thamani isipokuwepo, ule mshahara haupo. Kwa sababu unapewa thamani ya unachokizalisha. Kama huwezi kukizalisha, na ndio maana unakuta watu wakaenda wakaweka wakasema watu wakifika miaka 60 wapumzike. Kwa sababu wanajua productivity inashuka as you age. Kwa hiyo mshahara hawataweza kukupunguzia kwa sababu sheria inambana. Bwana Yesu asifiwe. Atakupiga hiyo 360 wanaangalia lakini hawezi kulower your salaries. Kwa hiyo lazima akuonyeshe mlango. Ndio maana hiyo kitu iliwekwa. Bwana Yesu asifiwe. Iliwekwa kwa namna hiyo kwamba kile unacholipwa ni kile unachokitoa. Lakini kitu cha kuangalia ni kwamba ajira hairithiwi. Huwezi kurithisha ajira yako mtoto wako au mke wako au mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Kinachorithishwa ni biashara au mali ulionayo. Ule mshahara ukisimama hakuna urithi pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wafanyakazi ni lazima pia ujiulize, wakati ukiwa kwa Laban, ukumbuke yule alikuwa anapata, kuna kitu alikuwa anapata pamoja na mshahara, kuna wanyama alikuwa anapata. Alikuwa analipwa mshahara, japokuwa mjomba wake alibadilisha mshahara wa jamaa mara 10. 10 times alibadilisha, yani anaushusha hivyo. Kwa hiyo lazima ujifikirie kwamba hiki ninachokipata leo, kama nitataka kutoka kwa Labani natokaje? Ni nini unacho save? Una save nini kila mwezi? Kwa sababu kama kusave kutoka kwa Labani itakuwa kazi, na hata siku ukitoka hutaweza kufanya kitu kwa sababu huna mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale unapowekeza ni wapi? Kile unachokiwekeza sasa hivi umekiwekeza wapi? Na hii naongea zaidi kwa wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi walio wengi wana kitu tunachoita dead assets. Dead assets. Asset mfu, mali mfu. Kuna Wachaga hapa? Mama, naomba utanisamehe. Kuna Wachaga. Au, sasa zile nyumba zenu kule Kilimanjaro mnaziona, eh? Nyumba za bilioni 2, bilioni 3.
Alafu mmeziwekea walinzi, zinakula umeme, zinakula nini. Sasa kwa sababu mama mkwe wangu yuko hapa sitasema sana. Hilo nitaliacha. Lakini tuna wengi tulioko mjini tuna mashamba. Tuna mashamba eka na eka, eka na eka. Tumewekeza hela nyingi, hazizalishi hata senti 5, zina walinzi, zina migogoro ya ardhi, zina kodi ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile pesa ingeweza ikafanya nini? Ikafanya kitu gani? Yumkini ungalichukua ile hela milioni 50, milioni 20 ukaiweka kwenye hati fungani, ingekuwa imekuzalishia kitu gani leo? Hatusemi kwamba mashamba ni mabaya, lakini kama una nguvu ya kuwekeza kwa kitu tunachoita speculation, kwamba una speculate ile ardhi itapanda, lakini ile sio tegemeo lako kuu la uwekezaji. Kwa unakuta watu wengi hata wakati wa pension wanachukua pension, ameenda amenunua shamba. Watu wengi wana retire kwa sababu alikuwa mkurugenzi, anatumia V8, anataka atoke aende na V8. Lakini ile V8 ilikuwa inawekwa mafuta ya serikali, ilikuwa inafanyiwa service na serikali, na anayo. Na kipato sasa hivi sio kile. Na ndio maana ukiangalia wale wenzetu ambao sitawataja, Jumatatu mpaka Ijumaa, Ijumaa kabla ya hiyo kuna magari hutayaona. Hutayaona hayo magari. Njoo Ijumaa jioni mpaka Jumapili usiku. Lakini sisi tunakaa Mbweni au Bunju na tunafanya kazi Kurasini, na kila siku tunabani ile V8. Mafuta ya 150,000, 200,000. Wale jamaa wana gari fulani ambalo ziliambiwa zisiingie mjini, ndio wanazo. Alafu unajua wanapokaa hawakai mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujiandae, lazima kuwe na maandalizi ambayo yatatusaidia kwa namna hiyo, kwamba uwekezaji wetu usikae kwenye mali ambazo ni mfu, zina dead capital. Na hizi tunapoziangalia lazima tuangalie vitu ambavyo nimevisemea, lakini pia tuangalie labda mali ambazo hazikuingizii kodi, hazina kodi ya juu sana. Hiyo ardhi hata kama umeiweka, umeweka kama nini? Umeweka kama shamba la biashara ama umeweka kama nini? Kwa sababu ukishaweka kama shamba la biashara ina land rent ya juu, ina kodi ya juu ya ardhi. Lakini kama umewekeza hisa kwa mfano, lazima uangalie history kwamba je, hili shirika linatoa gawio? Kwa sababu kuna mashirika toka yameweka hisa hajatoa gawio, na sitayataja. Lakini je, hili gawio unalopata asilimia yake ni kubwa kuliko asilimia ya inflation? Ikiwa chini, na maana hiyo asset inatengeneza hasara na kutengenezea hasara. Tuliongelea jana kwa habari ya kuombea biashara, naomba nisikae hapo tena. Na tuliongea kwamba kinacholeta faida ni biashara yako, sio wewe. Na tuliongelea kwamba lazima unapoombea biashara zako uwe specific, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa specific. Anaangalia kitu, sio kwa mapana ambayo hakimwambia afanye nini. Lakini kitu ambacho nataka pia tuangalie ni tunapofanya biashara, ni nani unamwalika kwenye biashara yako? Partner wako ni nani? Kwa sababu wewe unaweza kuwa unaomba hapa, tunapiga maombi haya namna hii, lakini yeye kule anachofanya ni nini? Kile anachofanya kinaathirije biashara zako? Na kama nguvu yako ya maombi sio ya nguvu namna hiyo, Then unaweza ukajua nini kitafanyika. Lakini pia kuna hizo clash ya spirits ambazo zinagongana humo ndani. Sasa uchaguzi wa partners unaofanya nao biashara. Nataka tusome Ezra kwa haraka kidogo na tunamaliza. Ezra 4. Basi adui za Yuda na Benjamini waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbari ya wakamwambia, na tujenge sisi pamoja nanyi, na tujenge sisi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama nyinyi, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Osar-Hadoni mfalme wa Ashuru. Sasa ukisoma hili neno, Zerubabeli na Yeshua na wakuu wengine wa mbari wakamwambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga, wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi. Swali ambalo nataka niwaulize, hawa ndugu kama hawa watu wameleta uharibifu ule wakiwa nje, hawa ndugu wangekubali kujenga nao wawe ndani, uharibifu wake ungekuwaje? Kwa hiyo kulikuwa na ill motive, kulikuwa na kusudio ambalo halikuwa zuri. Sasa lazima tuangalie ni nani tunamruhusu kufanya naye kazi, kufanya naye biashara, nani tunamwajiri. Lazima turudi mbele za Mungu, kwa sababu hawa lazima walikuwa na maono ya Mungu. Mungu akamwambia hawa sio wazuri, wamewakatalia tu. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema wakaweka washauri, waliweka lawyers, wanasheria kuwapinga, wakadhoofisha mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuwe makini ni nani tunafanya naye. Yaani unapoandikisha ile biashara, nani unaandikisha naye? Nani ni mbia kwenye ile biashara? Nani ni partner? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukikosea watakudhoofisha. Watadhoofisha, wataiua biashara. Unaweza kuimagine tu wale jamaa wangekuwa ndani. Lakini kitu kingine cha kuangalia ni kwamba biashara, wazo na opportunities yoyote mpya, fursa yoyote mpya, mahali popote biashara inapoongezeka, inatengeneza uadui, inafichua maadui. Kwa lazima ujifunze kunyamaza. Lazima ujifunze kunyamaza. Hawa ndugu walikuwa na Yesu miaka 30. Huyu jamaa ni carpenter, anatengeneza vitanda, anatengeneza milango, anapita mtaani. Kuna siku anaingia hekaluni, anapindua meza. Hawakufanya chochote. Kwa huyu ni mtoto wa nani? Wa Yusufu. Siku Yesu alipoanza kuhubiri, ndio vita ya Yesu ilipoinuka. Unaona Mafarisayo wote wanainuka. Mitego yote inategwa baada ya kuanza huduma. Baada tu ya kuanza huduma, upinzani ukaanza, mitego ikaanza. Sasa unaweza ukasema kwamba that was a purpose, ilikuwa kusudi la Kristo kuja, lakini kwa nini hivi vitu vianze leo? Na huyu jamaa alikuwa anaingia, anapindua meza, anahubiri, hakuna mtu aliyosema chochote. Na wasomaji wa Biblia, zile meza zilizokuwa zinapinduliwa, kwa mimi ni mtaalamu wa benki. Tunaposoma banking, zile ndio zilikuwa benki za kwanza. Zile money changers zilikuwa ni benki, ndio banki za kwanza zilianzia pale kwa Wayahudi. Na ulikuwa unaweza ukaweka pesa, ukakopa, ukaenda ukafanya biashara. Tunaona sasa hivi pesa zinabebwa na magari haya tunaita CIT, cash in transit. Walikuwa wanabeba na farasi na askari. Kwa hiyo unaacha biashara yako, unaacha dhahabu zako, pesa zako, Unabebewa huko unakoenda, wanakuchaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na huyu bwana hawakumfanya lolote, lakini alivyoanza huduma upinzani mkubwa ukaingia. Sasa nafikiri tumalizie kwa sababu naona muda umeenda sana na mambo mawili matatu labda nitaweza kuyakava kesho, ama kama unaniruhusu dakika 5 nimalizie. Tunaporudi kwenye ulimwengu wa mwili sasa, lazima tumeongelea habari ya mawazo, lakini lazima pia tuangalie habari ya malengo. Malengo. Mara nyingi sana tuna malengo mafupi mafupi sana kwenye biashara zetu kama Wakristo. Tuna malengo ya muda mfupi. Kwa hiyo malengo yetu lazima yawe ya muda mrefu, lakini yaweze kupimika. Lakini pia Wakristo tuna tatizo kubwa sana la time management. Usimamizi wa muda. Mimi nina marafiki wengi tu wananiambia hawaajiri mlokoli. Wengi. Na wanakuambia afadhali wawaajiri wale watu wengine wale, lakini hawaajiri mlokoli. Kwa sababu yule jamaa akishamaliza saa 11 anaenda kazini. Maombi yake yanachukua dakika 5. Ya kwetu sitataka kusema. Kwa hiyo tuna issue la muda, na biashara huwezi kuirun kama you can't manage your time. Lazima uweze kumanage mikutano, kama una bidhaa za kupeleka uweze kuzipeleka kwa wakati, kama una malipo uweze kuyalipa kwa wakati. Na usipoweza kumanage muda wako inakuondolea biashara, inakuondolea credibility. Kuna kitu tunaita pain point, point za maumivu za mteja. Kwa hiyo tunakuwa tumeziongeza zile. Usimamizi wa rasilimali niliuongelea, lakini lazima uwe na mifumo ya kusimamia hizi biashara. Nimeuliza hapa kama hauko kwenye biashara yako siku 3 itakuwaje? Sasa kama kuna mifumo, biashara inaweza ikaenda. Kwamba nini kikiuzwa kiwe recorded wapi, stock itoleweje, ingizweje, delivery zifanyweje. Unaweka hiyo mifumo, simple systems ambazo zinasababisha biashara iweze kwenda. Lakini lazima upime washindani wako. Tumeongelea habari ya Nokia na Kodak. Kodak na Nokia walishindwa kupima washindani. Ni lini umepima washindani wako? Kwamba je, ile bidhaa ninayotoa wao wanatoaje? Kwa sababu unaweza kuwa umepita mwaka mmoja wamebadilisha utoaji wa bidhaa au huduma. Je, bidhaa zangu bado zinaweza zikashindana na wale ninaoshindana nao? Zinaweza zikaingia soko, bei yangu iko sawa, ujazo wangu, packaging yangu, quality ya huduma. Je, kuna manunguniko? Na kama yapo unayarekebisha namna gani? Lakini swala ambalo nataka pia niliongelee ni ukopaji na usimamizi wa mikopo. Je, mkopo unaofanyia biashara kama umekopa, nitaongelea vitu viwili hapa. Mkopo uliokopa uko sahihi? Kwa sababu mara nyingi tumekuta kwenye biashara tuna mikopo ambayo sio sahihi. Wewe ni mkulima wa maparachichi. Maparachichi yanazaa ni mara moja kwa mwaka nafikiri au mbili. Huwezi kulipa mkopo kila mwezi. Kwa unapokopa mkopo wako lazima uambie kabisa kwamba malipo yangu yatakuwa ni ya bullet point. Yatakuwa ni ya point kwamba either nitalipa mara mbili kwa mwaka au nitalipa mara tatu kwa mwaka. Na unalipa kwa wakati ule wa season. Huwezi kuchukua mkopo wa kulipa kila mwezi na mtu ambaye ameenda China wiki moja amechukua simu, amerudi ameziuza zote mwezi huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajenga kiwanda na unataka miezi 6 kusimamisha kiwanda, lazima mkopo wako uwe na grace. Tunaita grace period au moratorium. Wakupe grace ya mwaka. Kwa sababu usipokuwa na hiyo, mwezi ujao wakati kiwanda unajenga watakuja kudai hela yao ya mwezi ule. Na sheria zinasema ikishapita miezi 3 hujalipa, Ule mkopo ni mfu, wanatakiwa wakamate hizo mali. Kwa hiyo watakamata mali zako kabla hujaanza kuzalisha. Na makosa haya yanafanyika sana sana sana. Kwa ni jambo la kuliangalia. Lakini credit cycle yako, kama wewe unawapa watu mkopo kwamba wakulipe baada ya mwezi au baada ya wiki, gharama zako hiyo wiki zikoje? Ili usitengeneze kitu kinaitwa mismatch, kwa sababu itakuja kukulia biashara. Hela ile haijarudi, huku huwezi kununua bidhaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameshachukua magauni, una oda za magauni, huwezi kuleta magauni kama una duka. Kwa lazima credit cycle, sijajua neno zuri la Kiswahili, lazima iwe balance, isiwe mismatched. Na tumeona hata watu wengi sana wenye hospitali ndogo ndogo na zahanati wamezifunga kwa sababu unapotumia kwa mfano bima ya serikali inakulipa baada ya siku 60 mpaka 90, lakini wewe lazima ununue dawa, lazima ulipe mishahara. Sasa kama huwezi kuziba hiyo gap, cash flow gap, utafunga biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna jambo ambalo wafanyabiashara wengi tunaishi kwa uzoefu, tunategemea uzoefu wa kilicho tufanikisha mwaka jana. Na tumeona vile Yesu alikuwa anabadilisha badilisha mbinu, kwamba kilichomfaidisha Musa kinaweza kisifanye kazi leo. Na tunakosa fursa ambazo tungeangalia kwa mtazamo wa leo tungeweza kuchukua hizo fursa. Sasa uzoefu unapokuwa mwalimu wako, unapokuwa ndio mwalimu unayemtegemea, unafunga ubunifu. When experience becomes your best teacher, progress is imprisoned. Kwa lazima akili zetu saa zote zifunguke kwamba hiki kilichoweki kesho kinaweza kisiweki leo. Na ndio maana unakuta hata makocha wakipanga timu, anaweza kuondoa mchezaji mzuri sana. Wakasema kwa nini anamuondoa, lakini anaangalia beki aliyowekwa kule, huyu mchezaji hana kifua cha yule jamaa. Kwa hiyo anaweka mtu mwenye kifua. Japokuwa huyu jana alifunga magoli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuchukue hilo angalizo na tuwe tayari kubadilika. Na pia kushindwa kuzingatia mazingira halisi ya wakati halisi, kwa maana ya zile external, zile forces zilizoko huku nje. Ni mazingira gani tunayotembea nayo? Je, kuna kodi mpya zimeingizwa? Kuna masharti mapya labda yameingizwa yatatuumiza? Tunachezaje? Tuna navigate namna gani? Kama una biashara ya usafirishaji sasa hivi, je, ni sahihi kupandishia wateja wako bei ya mzigo ama unafanyaje? Ama uachane na mafuta ya dizeli na petroli uhamie kwenye gesi? Gesi itakuchukua gharama gani? Utarecover hiyo gharama baada ya muda gani? Kwa lazima tu akili za biashara ziwe zinazunguka. Naomba tusimame. Nimechukua muda zaidi ambao nilipewa. Nilikuwa nimejikadiria masaa 2. Kwa hiyo naomba tu tunyanyuke. Tufanye maombi kidogo. Nataka niwape prayer points, kwa sababu mahali ulipo wewe labda sipo nilipo mimi ama sipo alipo Pastor Monyo. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe ujisimamie. Na jana tumeongelea kwa habari ya kutamka, kwa habari ya kujiongelea. Mahali unapopajua wewe lazima ujisemee wewe mwenyewe. Sisi tunaweza tu tukasaidia kufanya maombi, tukasaidia kulead, lakini nguvu hii iko ndani yako, lazima wewe mwenyewe uchukue hatua. Ndio maana Biblia inasema inuka uangaze. Hai, Mungu angaliweza kuambia na wainua na waangazia, lakini aliambia kila mtu ainue mguu wake aangaze mwenyewe. Anaongea kwa habari ya mifupa iliyokauka, anasema mwanadamu, tamkia hii mifupa, itabirie.
Kwa nini Mungu hakuitamkia mifupa ile? Na anajua ilikuwa imekauka na ni mikavu. Why didn't he speak? Kwa sababu kazi ya Mungu sasa hivi sio kuongea tena. Ameshakupa neno, ameshakupa kila kitu ndani yako. Roho Mtakatifu wakati ule alikuwa anakuwa juu yetu, ndio mtu anaweza kufanya kitu. Lakini sasa hivi yuko ndani. Let's invoke the Holy Spirit ili sasa atusaidie kwa lile eneo ambalo wewe unatembea lina shida na unalijua wewe mwenyewe, uliangalie. Unajua miaka yako, unajua unataka labda kusema na Mungu akuondoe kwa Laban. Ni wakati wa kusema naye, anakuondoaje, anakupa neno gani, anakupa biashara gani, anakupa wazo gani. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie prayer point kama 7. Nitakwenda taratibu ili uweze kuzicontextualize, na inaweza labda zote hazifiti kwako, kwa hiyo utadili na zile ambazo unatakiwa kudili nazo. Kuna mbegu ambayo tayari iko ndani yetu, mbegu ya uzalishaji. Mungu anaposema mwende mkazaane, ile mbegu tunatakiwa tuinyanyue. Inatakiwa tuinyeshee damu ya Yesu, tuibue sasa ifanye kazi, ichipue ili tuweze sasa kumultiply. Lakini pia tumuombe Mungu akupe wazo lenye uvumbuzi ambazo linaweza kujibu matatizo tulionayo huku mtaani. Kwa sababu kama wazo halijibu matatizo tuliyokuwa nayo, hilo wazo halina majibu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima lijibu changamoto. Wazo la biashara kama halijibu changamoto za jamii na soko, ni wazo mfu. Tuombe kwa habari ya discernment. Tumeongelea habari ya watu hapo wamewekeza billions kwenye PPP, alafu COVID imeenda. Wana madeni, wana mikopo. Ina maana waliangalia kama Loti alivyoangalia sehemu yenye majani. Lakini zile kanuni za Kristo za biashara ziumbike ndani yetu ili zituongoze katika utendaji wetu wa biashara. Na Mungu atupe nguvu na wakati sahihi na maneno aseme nasi kwa wakati sahihi wa kutoka kwa Laban kwa wale ambao bado tuko kwa Laban. Lakini biashara zetu lazima pia tuzidedicate, tuzikabidhi kwa Kristo. Na tumuombe Mungu aturejeshe umeneja. Unakumbuka jana tuliongelea kwa habari ya dominion, kurejeshewa dominion. Lakini Biblia inatuambia kwamba kabla Mungu hajamweka mwanadamu hakuna kilichoota. Hakuotesha kitu wala mvua haikunyesha. Mpaka alipomweka mwanadamu ambaye ni manager wa kile alichokitengeneza, ndipo mvua ikanyesha, ndipo majani ya kondeni yakaota. Sasa leo Mungu arejeshe ule umeneja ndani yetu, kwa sababu kazi ya manager jana tuliongelea kwamba ni kusimamia, lakini ni kuongeza thamani. Na nimeongelea mwanzoni pale jinsi mtu mmoja tu anaongeza thamani kutoka shambani mpaka kwenye andazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima hayo maono yatufikie. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa kwaya pia mjikumbuke kujiombea, manake mara nyingi mnatusaidia. Kwa hiyo tupeleke sekunde chache, alafu mkishasimama na nyinyi pia muende kwenye maombi, kwa sababu mara nyingi sana huwa mnajisahau. Mnatuweka kwenye uwepo alafu nyinyi wenyewe mnasahau kujiombea.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana, wa kuabudiwa, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wa kuabudiwa, ni wewe, oh, ni wewe Bwana,
Saa na wakati na majira ya Bwana. Hata sasa tunapokuja mbele zako Baba kwa kupetition, angalia mbele yako wako watu wako, wako watumishi wako e Bwana, kila mmoja kwa mahitaji yake na kwa maneno yake na kwa kinywa chake e Bwana. Tunakuja mbele zako Mfalme tukisema asante. Lakini e Bwana, tunajua iko mbegu uliyoweka ndani yetu e Mfalme. Mbegu hiyo jioni ya leo tunainyunyizia damu ya Yesu. Tunainyunyizia damu ya Yesu, ili ile mbegu ikaweze kunyanyuka tena na kuchipuka ndani ya watu wako e Bwana, kila mmoja katika eneo lake. Kwa sababu Baba, tumekuwa tukikuulizia habari ya mbegu ambayo umekwisha kuweka ndani yetu. Chipua mbegu hiyo e Mfalme. Chipua mbegu hiyo e Mfalme. Chipua mbegu hiyo e Mfalme. Chipua mbegu hiyo Mfalme, ili tuweze kulifikia lile kusudi lako ambalo umetutuma tukazae na kuongezeka. Na hatuwezi kuongezeka e Mfalme kama mbegu hii haijazaa. Tunaifufua hii mbegu, tunainyanyua kwa upya Mfalme. Tunainyanyua kwa upya Mfalme. Tunainyanyua kwa upya Mfalme, ili mbegu hii ikawe ni chipukizi la wazo na mawazo ya biashara ya Mfalme, ambayo tutaenda kuzifanya hizi biashara ambazo zitaweza kuleta majibu ya changamoto, zitaweza kutupa innovation kama ambavyo tumeona wewe mwenyewe ulivyokuwa unafanya Mfalme. Tupe wazo jipya. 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 Wazo ambalo ni la ubunifu e Mfalme, kama ambavyo wewe ulikuja na ule ubunifu ambako wengine walitembea katika mambo ya zamani, lakini wewe ulikuja na ubunifu mpya Mfalme. Tupe ubunifu. Tupe ubunifu. Tupe ubunifu. Tupe ubunifu. Tupe ubunifu. Tupe ubunifu. Lakini Baba, tunasihi kwa habari ya maono, kwa sababu pasipo maono yako we perish. Tupe yale maono ya Abraham ambake aliona upande wenye jangwa, lakini maono yalimuonyesha kwamba ndipo zilipo baraka. Na Lutu akaona vibaya katika mji ambao ulikuja kuchomeka. Tupe maono haya ya rohoni Bwana, ili hata tunapopata wazo tujue ni wazo gani, tujue ni mahali gani pa kufanya hiyo biashara, tujue ni ya biashara gani ya kufanya, tujue ni majira gani ya kufanya hiyo biashara. Na ukatufundishe kwa habari za kanuni za Kristo, zile kanuni ambazo tumeziona wewe ulizifuatilia na zikajenga misingi ya kazi ulizozifanya. Ziumbishe ndani yetu e Bwana. Ziumbe ndani yetu e Bwana. Ziumbe ndani yetu e Bwana. Ziumbe ndani yetu e Bwana. Zijenge katika fikra zetu, katika mawazo yetu, ziandike ili zikakumbukwe. Na hata tunapoenenda katika utendaji wa biashara zetu e Bwana, mawazo haya yaandikike kwetu. Na hata wale ambao Baba bado tuko kwa Labani, ukaseme nasi kama ulivyosema na Bwana na Labani, na ukamwambia kwa habari ya kuondoka na kwa wakati wa kuondoka na kwa majira ya kuondoka. Useme na wale ambao bado wako kwa Labani, bado wako kwa Labani, kama ambavyo ulimtengenezea mpango wa kuondoka, wape mbuzi wenye madoa, wape mbuzi wenye madoadoa, wape mbuzi wenye madoadoa, wape mbuzi wenye madoadoa, wape mbuzi wenye madoadoa. Baba, hata biashara zetu tunazikabidhi mikononi mwako, tunazidedicate kwa majina yao mikononi mwako e Bwana. Tunaziweka wakfu mikononi mwako, tunaziweka wakfu mikononi mwako, tunaziweka wakfu mikononi mwako. Tunazinyunyizia damu ya Yesu, tunazisimamisha katika misingi ya damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, tembea katikati ya biashara zetu. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, utufundishe, utuongoze ni jinsi gani ya kuenenda. Tupiganie pale mahali ambako pana vita za rohoni zilizoinuliwa, kwa sababu wewe ni jemadari wa vita, na tunajua vita zinapiganwa katika biashara na katika malango. Malango yetu ukayasimamie wewe, na damu yako ikasimame katika mimo ya milango ya kazi na biashara zetu Bwana. Baba, tunakubariki, tunakushukuru siku ya leo. Tunalibariki jina lako, tunakutukuza.
Tunapoiahirisha siku ya leo, e Bwana, ukatukumbushe na kile ambacho tumekisikia siku ya leo, ukakiandike katika fahamu zetu, ukakiweke kama kumbukumbu, e Bwana, ili maneno haya na mafunzo haya ambayo ni neno lako wewe mwenyewe yakaweze kutufunza na kutuongoza katika kazi za mikono yetu, ili mwisho wa siku Baba, utukufu na heshima vikakurudie wewe, na yule uumbaji wako mkuu na kusudi lako la uumbaji likatupe tena kutawala, likatupe tena kutawala, likatupe tena kutawala, likatupe tena kutawala, na uchumi wetu tuliokuwa nao ukatupe kuitawala miji, ukatupe kutawala mazingira yetu. Baba, tunalibariki jina lako, tunakurudishia utukufu na sifa na heshima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru.